Sawa, karibuni sana kwa hii kipindi cha podcast yetu leo. Ninafurahi leo nitaweza kuongea na rafiki yangu anaitwa Ethan Woolley. Yeye pia anaongea Kiswahili. Tutakuwa tunaongea neno la Mungu na mawazo yoyote tulionayo kuhusu Kiswahili na nini. Kwa hiyo Ethan, karibu sana.
Asante sana, niko msisimko sana kuwa hapo. Nimeona video zako na wow, neno la Mungu lina nguvu na daima tunapaswa kuliongelea. Basi tuende.
Sana. Kabisa kabisa. Ni kweli. Na Ethan, nafikiri tulikutana kanisani mara moja kama miezi michache iliyopita. Aha.
Miezi kama vile mitatu miwili, sijui.
Ndio. Na tumeongea kidogo kuhusu kufanya hii podcast. Tulikuwa hatujapata muda, na kama saa moja iliyopita tulisema tufanye tu sasa hivi. Kwa hiyo tutaongea, tutaona Roho atakavyotuongoza, na tuna matumaini kwamba maneno ambayo tutaongelea yatakuwa kwa faida yenu na kwamba mtaweza kujifunza mambo mapya. Kwa hiyo kwanza Ethan, nataka kujua unatokea wapi na unajuaje Kiswahili?
Na natoka Los Angeles kwenye California, Marekani, na najua Kiswahili sababu nilikuwa missionary kwenye Idaho nikitumika na wakimbizi waliokuwa wakisema Kiswahili na nikajifunza, nilitaka na ni lugha nzuri sana ya kirahisi na jinsi unavyoweka maneno pamoja vinanivutia kabisa na vinanifurahisha kile ninapokisema.
Kabisa. Ni kweli, yani sarufi ya Kiswahili ni ya kipekee sana. Sijui kwa nini ni raha sana kujifunza, na tena baada ya muda unafundisha wengine, na ni kitu kizuri kabisa. Kwa hiyo Kiswahili kilikujia chepesi au ilikuwa vigumu?
Nilipokuwa nikijifunza, nilijifunza na wenzangu waliokuwa wakijifunza pia, na walisema kwamba kilinijia rahisi, lakini nilisikia kwamba nilikuwa nikipambana kabisa kuelewa lugha, sababu wote walikuwa na Kiswahili mbalimbali na sikuwa na nilikuwa na kitabu cha sarufi kimoja tu, nilikuwa na Google Translate na sijui ilikuwa ngumu, lakini nilipoweka juhudi kwa uthabiti niliweza kuanza kuelewa na sijui Waswahili ni wenye subira na wazungu wanaojifunza basi walisaidia kabisa.
Vizuri. Na ilikuwa vivyo hivyo kwangu wakati nilipoanza. Kuna wengine ambao waliniambia, oh, unajifunza haraka sana, unajua haraka. Na mimi mwenyewe nilijisikia, hey, hii inachukua muda mrefu, siwezi kusema mawazo yangu niliyo nayo, na ilikuwa vigumu, ila baada ya muda inakuja. Na kwa kweli kikubwa ni kwamba Mungu unapokuwa kwenye kazi lake anakuwezesha na anakusaidia kuweza kujifunza lugha. Kwa hiyo ni kweli kabisa.
Yeah. Napenda sana jinsi ambavyo katika maandiko Bwana anatupa fursa za kutoa ushahidi kwamba tunataka kutoa juhudi, sababu tusipotoa juhudi Bwana hatatusaidia. Bwana anatupenda sote, lakini hapendi uzembe na hatusaidii kwenye uzembe wetu. Basi sijui, najua kulingana na juhudi zetu na maombi yetu na imani yetu, upatanisho wa Yesu Kristo unatuwezesha, na Yesu ataweza kutufikisha tukifanya sehemu yetu kwanza.
Amina, amina kabisa, nakubaliana na wewe. Kuna ulisema kwamba katika maandiko tunaona hivyo. Sijui kama kuna mfano fulani katika maandiko ambayo ulikuwa unafikiria.
Yeah, kuna mifano mingi, lakini tuende kwa kitabu cha Nefi cha pili mlango wa 4, na hapo tutajifunza jinsi ambavyo nabii wa Mungu anayeitwa Nefi, yeye Alikuwa amepitia mambo magumu sana katika maisha yake. Yeye alitoroka Yerusalemu na familia yake, alihitaji kupita nyikani, waliongozwa na Mungu, walihitaji kuvuka bahari. Kaka zake hawakumpenda, walimpiga sana, na familia yake mara chache ilikataa imani ya Kristo, na yeye aliachwa peke yake, na alihitaji kuwakumbusha kwa mfano wake. Na yeye Bwana angaliweza kumwezesha kufanya hayo magumu yote bila juhudi, lakini Bwana alimwacha kujenga mashua peke yake. Bwana alimwacha kuenda kupigana na kaka zake, na Bwana alimpa uwezo wa kutosha kuweza kushinda, lakini Nefi alihitaji kutoa imani na kuionyesha kwanza, halafu Bwana alimpa uwezo wa kutosha. Na tutasoma kuhusu jinsi ambavyo alisikia kuhusu yeye mwenyewe hapo.
Vizuri. Ndiyo, na kama ninaweza kuongezea kidogo hapo, kwa nyinyi ambao hamfahamu kitabu cha Mormoni, kwa kifupi kitabu cha Mormoni ni ushuhuda mwingine wa Yesu Kristo ambacho kiliandikwa na manabii ambao waliishi kwa maeneo ya Marekani ya kale. Kama vile kulikuwa na manabii katika upande wa mashariki, pia kulikuwa na manabii katika upande wa magharibi. Kwa hiyo Nefi alikuwa ni mwandishi wa kwanza katika kitabu cha Mormoni. Kwa hiyo tutasoma kidogo kuhusu yeye kama Ethan alivyosema, na nafikiri maandishi ambayo tutasoma yataweza kuwasaidia katika maisha yenu. Na kitu kingine ambacho Nefi anakiongelea sana ni kwamba tunahitaji kutekeleza maandiko katika maisha yetu. Anasema kwamba tunaposoma maandiko matakatifu inabidi tufikirie jinsi gani tunaweza kutekeleza hayo maandiko kwa muktadha wa maisha yetu. Kwa hiyo nyinyi tunavyosoma hii, ninawaalika muweze kufikiria hii ambavyo Nefi inasema, mimi pia ningesema hivyo, au ninaweza kujifunza nini kutoka kwake. Kwa hiyo tuanzie mstari wa ngapi?
Tuanze na mstari wa 15 sababu inahusiana na ulivyosema tu kuhusu jinsi tunavyohitaji kutekeleza maandiko na maisha yetu. Halafu tutaendelea kusoma mistari michache inayohusu kama huzuni ambayo Nefi alisikia juu ya udhaifu wake, sababu alikuwa ameona vitu vikubwa, alikuwa amepata maono, alikuwa ameona malaika, alikuwa ameshinda kaka zake nyika na bahari na uwezo wa Mungu, lakini yeye bado alisikia udhaifu, na anafikiri kwamba tukijifunza jinsi ambavyo huyo nabii Nefi mkuu alivyokabiliana na udhaifu wake, tunaweza kujifunza jinsi ya kumtegemea Yesu Kristo bora katika maisha yetu.
Kabisa. Kwa hiyo kwa nyinyi ambao munacho kitabu cha Mormoni, tumo Nefi wa pili sura ya 4 mstari wa 15. Na kama huna kitabu cha Mormoni na unataka kitabu, uende kwa bio yangu na upige link hapo, na kuna fomu ambayo ukijaza wamisionari watawasiliana nawe na wanaweza kukuletea kitabu cha Mormoni. Kwa hiyo ndo hivyo, taanzia hapa hapa na ndio tutajifunza.
Nianze?
Ya, kama unataka tufanye mstari moja moja.
Sawa. Okay.
Sawa.
Na kama tunavyosoma, mtekeleze maandiko na nyinyi mwenyewe. Twende. Na katika haya ninaandika mambo ya nafsi yangu. Huyo ndiyo Nefi akiongea. Na maandiko mengi ambayo yamechorwa kwenye mabamba ya shaba nyeupe. Kwani moyo wangu unayafurahia maandiko, na moyo wangu huyatafakari. Na Kuyaandika kwa ajili ya kujifunza na faida ya watu wangu, ya watoto wangu.
Kabisa. Na hii hapa, hii ni muhimu sana, ni maana ya maandiko. Maandiko yatatusaidia kujifunza yale ambayo Mungu anataka tujifunze. Na sisi pia kama vile na Nefi mwenyewe alikuwa na maandishi, alikuwa na maandiko matakatifu ambayo alikuwa anayasoma kwa sababu familia yake ilitoka Yerusalemu, na wao walikuwa na maandishi kama vile vitabu vya Musa, kama Mwanzo. Pia walikuwa na maandishi ya Isaya na manabii wengine wa Agano la Kale. Kwa hiyo hapa anaongelea hayo maandiko ya Agano la Kale, na anasema kwamba anayafurahia na moyo wake unatafakari maandishi yale. Kwa hiyo sisi pia tuyafurahie maandiko. Sawa. Mstari wa 16. Tazama, nafsi yangu hufurahia vitu vya Bwana, na moyo wangu huyatafakari mara kwa mara vitu ambavyo nimeviona na kuvisikia.
Walakini, ingawa Bwana ana wema mkubwa hata kunionyesha kazi yake kuu na ya maajabu, kumbukeni kwamba ameona maono, ameona malaika. Moyo wangu unalia, ewe mimi mtu mwovu. Ndiyo, moyo wangu unahuzunishwa kwa sababu ya mwili wangu. Moyo wangu unahofishwa na dhambi zangu.
Nimezingirwa kwa sababu ya majaribio na dhambi ambazo zinaninasa kwa urahisi.
Zinaninasa kwa urahisi. Na ninapotaka kushangilia, moyo wangu hungua kwa sababu ya dhambi zangu, walakini ninajua ninayemwamini.
Mungu wangu amekuwa tegemeo langu. Ameniongoza katika masumbuko yangu nyikani, na amenihifadhi hata kutoka kilindi kikuu cha maji. Hapo kwanza ninapenda anavyosema Mungu wangu amekuwa tegemeo langu, na kuna nyimbo nyingi ambazo nimezisikia katika Kiswahili ambazo zinamwimbia Yesu kama kimbilio letu, kimbilio, tegemeo, kila kitu. Kama na hii hapa inanikumbusha wimbo Moyo Wangu.
Yeah.
Na huo wimbo unaenda hivi: moyo wangu usilie tena, moyo wangu usifadhaike, unayo Mungu mkuu sana, unaye Mungu mweza wa yote. Na inaendelea na inasema kama Yesu ni kimbilio na hatawahi kutuacha. Kwa hiyo imenikumbusha tu wimbo huo.
Yeah. Wow, napenda jinsi ambavyo alisema ninajua ninayemwamini, sababu ile ndiyo wakati huu sasa hivi. Yeye anaandika hiyo miaka mingi baada ya uzoefu huu, lakini anasema sasa hivi najua ninayemwamini, na kwa vile dhambi zake zinazo nasa kwa urahisi hazitamfaidisha. Kwa vile licha ya hofu yake, licha ya uovu wake, wewe anajua ndiye Yesu tegemeo lake. Okay, tuendelee. Amenijaza upendo wake hata kwa kumaliza mwili wangu.
Amewafadhaisha maadui wangu, hata kuwasababisha kutetemeka mbele yangu.
Tazama, amesikia kilio changu mchana na kunipatia ufahamu usiku kwa maono.
Na kwa mchana nimesali kwa ujasiri, ndio nimepaza sauti yangu juu, na malaika wakateremka na kunihudumia.
Na kwenye mabawa ya roho yake mwili wangu umebebwa na kuchukuliwa kwenye milima mirefu zaidi, na macho yangu yameona vitu vikuu, ndiyo hata vikuu sana kwa mwanadamu. Kwa hivyo niliamriwa kwamba nisiviandike. Na kwa nini mnaosikia? Na nadhani kwamba mpo hapo sababu mmekuwa na uzoefu na Mungu. Labda hamjabebwa na malaika na roho kwa milima mirefu zaidi, lakini sisi sote tumekuwa na uzoefu wetu, lakini bado tunapitia magumu. Na hapo Nefi alianza kutuambia hiyo ndio ngumu, lakini nakumbuka vitu vikuu ambavyo Bwana amenifanyia, na ndio ukumbusho na ufokasi wetu unaobadilisha jinsi tunavyosikia.
Sababu tukiweka ufokasi wetu kwenye Yesu Kristo na tukikumbuka mazuri ambayo ameshatufanyia, tutaweza kuona udhaifu wetu, makosa yetu na magumu katika maisha yetu katika nuru mpya. Sababu tuone Nefi anasema nini.
Kabisa. Na kuongeza kidogo hapo, nimependa pia, nafikiri ulishagusia hii kidogo, lakini unajua mimi na Ethan sote wawili tuliweza kutumikia wakimbizi wengi wakati tulipokuwa wamisionari. Na wale wakimbizi waliweza kutuambia hadithi zao, historia zao za vitu ambavyo walipitia. Na kwa kweli ni maisha magumu sana. Maisha yangu hayawezi kuwa kama maisha yale kwa sababu ni tofauti sana, ni maisha magumu sana. Na kitabu cha Mormoni nimeona ni kitabu kizuri sana kwa watu kama nyinyi ambao mmeweza kupitia mambo mengi sana. Ni kitabu ambacho kinaweza kukufariji kwa sababu Nefi pia alikuwa ni kama mkimbizi, kwa sababu wakati baba yake Lehi alikuwa nabii. Kwa hiyo kwanza kuna Lehi baba, halafu baadaye Nefi akawa nabii. Na Lehi alikuwa anawahubiria watu wa Yerusalemu watubu, Yesu atakuja. Walikuwa wanamchukia na wanamkataza. Sasa walitaka kumwangamiza kabisa, na Mungu alimwambia ukimbie nyikani pamoja na familia yako. Ndivyo alivyofanya. Kwa hiyo Nefi na familia yake ni wakimbizi kabisa, walikimbia Yerusalemu, wamepitia nyikani, mambo magumu sana. Kwa hiyo nafikiri kwamba vitu hivi vigumu ambavyo amevipitia na hisia hizi ambazo anazionyesha sasa hivi zinaweza kuwa na faraja au kuwa faraja kwa wale ambao wamepitia vitu vingi.
Yeah. Amina.
Kwa hiyo ni zamu yangu au yako kusoma?
Yako.
Sawa. Basi kama nimeona mambo makuu hivi, kama Bwana katika ufadhili wake kwa watoto wa watu amewafariji wanadamu kwa huruma kuu hivi, kwa nini moyo wangu ulie na nafsi yangu kusita katika bonde la hofu, na mwili wangu kuwa mnyonge na nguvu zangu kufifia kwa sababu ya masumbuko yangu?
Na kwa nini nitumikie dhambi kwa sababu ya mwili wangu? Ndiyo, kwa nini niyakubali majaribio, hata kwamba yule mwovu apate na nafasi moyoni mwangu na kuangamiza amani na kusumbua nafsi yangu? Kwa nini nikasirishwe na adui yangu?
Amka nafsi yangu, usilemewe na dhambi tena. Shangilia ewe moyo wangu, na usimpatie adui wa nafsi yangu mahali.
Usikasirike tena kwa sababu ya maadui zangu, usipungukiwe na nguvu kwa sababu ya masumbuko yangu.
Shangilia ewe moyo wangu, na umlilie Bwana na kusema, ewe Bwana, nitakusifu milele. Ndiyo nafsi yangu itashangilia ndani yako, Mungu wangu na mwamba wa wokovu wangu.
Ewe Bwana, je, utaikomboa nafsi yangu? Je, utaniopoa kutoka mikononi mwa maadui zangu? Je, utanifanya kwamba nitetemeke nikiona dhambi?
Na milango ya jehanamu ifungwe mbele yangu daima, kwa sababu moyo wangu umevunjika na nafsi yangu imepondeka. Ewe Bwana, je, usiifunge milango ya haki yako mbele yangu, ili nitembee katika mapito ya bonde iliyo chini, hata niwe mkali kwenye njia iliyo wazi.
Yeah, tunaweza kuacha hapo, sababu anaendelea, anamwombea Mungu amsaidie, na alipata ule msaada kutoka kwa Mungu kwa vile tuna maandiko yake. Aliendelea na Mungu alimuimarisha, na katika maisha yetu atafanya vile vile. Na napenda jinsi inavyosema, amka nafsi yangu, usilemewe na dhambi tena, na ewe Bwana, nitakusifu milele, nafsi yangu itashangilia ndani yako, Mungu wangu na mwamba wa wokovu wangu. Na nafikiri kwamba maombi yanayofanya yanavutia sana, sababu hakumwombea Mungu, tafadhali utoe Changamoto hizi kutoka kwa maisha yangu. Alimwomba kuweza kushinda. Alisema nifanye nitetemeke nikiona dhambi. Hakuomba kutotaka kutenda dhambi. Aliomba kuweza kuiepuka kidogo. Sijui, ni maombi ya kuvutia sana.
Kweli, na umenikumbusha kipindi kingine ambacho ni mfano mzuri. Unakumbuka ni sura ngapi ambapo Yesu anafungwa kamba na anamwomba Mungu unipe nguvu kuzivunja?
Oh,
Unajua?
sina, nitaitafuta, uendelee kuieleza na nitaitafuta.
Ya, kwa hiyo ilikuwa kwenye wakati walikuwa kwenye nani? Unasemaje boat?
Sura ya 7 mlango wa kwanza. No, sura ya kitabu cha kwanza cha Nefi sura ya 7 mstari wa 16.
Sura ya 7 16.
Yeah.
Sura ya 17 au 18?
Sura ya 7 mstari wa 16
Oh, ngoja. Naona
na
no, ni mlango wa 18.
18. No, hapana, inasema katika mlango wa 7, nipo hapo.
Ndio. Oh, kuna sehemu mbili. Anafanya hii mara mbili, si ndio? Anafungwa, unajua kaka zake walimchukia sana, walimfunga mara nyingi.
Okay, unasema.
Kwa sababu kuna wakati anaamriwa kujenga merekebu, halafu wanapokuwa kwenye merekebu wanamfunga, na hii wakati pia. Okay, Nefi wa kwanza sura ya 7, tuanzie hapo.
Mm. Ya, Bwana anapenda kujibu maombi yetu katika njia mbalimbali, hasa njia ambazo hatujaziomba, lakini yeah,
Sura ya 10. Okay, ngoja ni share. Okay. Kwa hiyo hapa Nefi wa kwanza sura ya 7 kuanzia mstari wa 16.
yeah.
Ni wakati hii hadithi itabidi usome katika kitabu cha Mormoni kupata picha nzima. Ila hapa baba wa Nefi aliweza kuwaamuru watoto wake warudi Yerusalemu kuchukua bamba za shaba ambazo zilikuwa na maandiko matakatifu. Sasa pia waliweza kurudi kwa ajili ya kupata familia ya ninajaribu kukumbuka.
Ishmaeli.
Ishmaeli, ndio. Lakini wakiwa njiani kaka zake wanamfunga. Kwa hiyo inasoma sasa hapa. Na ikawa kwamba baada ya mimi Nefi kuwazungumzia kaka zangu maneno haya, walinikasirikia. Na ikawa kwamba walinikamata, kwani tazama walikuwa na hasira nyingi, na wakanifunga kwa kamba, kwani walitaka kunitoa uhai wangu, kwamba wangeniacha nyikani niliwe na wanyama wa mwituni. Lakini ikawa kwamba nilimwomba Bwana nikisema, ewe Bwana, kulingana na imani yangu kwako, unikomboe kutoka mikononi mwa kaka zangu, ndiyo hata unipatie nguvu ili nizikate kamba ambazo nimefungwa nazo. Unataka kusoma 18?
Nisome. Na ikawa kwamba baada ya kusema maneno haya, tazama kwamba kwa mikono na miguu yangu, kamba kwa mikono samahani, tazama kamba kwa mikono na miguu yangu zililegezwa, na nikasimama mbele za kaka zangu na nikawazungumzia tena. Basi hapo alimwombea Mungu, nipatie nguvu ili nizikate kamba, lakini Bwana alizilegeza.
Ndiyo. Na pia hapo ni muhimu kwa Nefi hakusema tu uzitoe Bwana, alisema unipe nguvu ili nizikate mwenyewe, si ndio? Kwa hiyo ndivyo Bwana anavyofanya kazi zake. Mara nyingi anataka sisi tumwombe ili tuweze kupata ile nguvu tunayohitaji kuendelea. Hata mimi niliweza kuona hiyo mara nyingi sana katika huduma ya umisionari. Wakati nilipokuwa najifunza lugha, Bwana hakunipa lugha ya Kiswahili yote mara moja, Ila kidogo kidogo aliweza kunipa nguvu na nafasi ya kujifunza na aliweza kuniwezesha mpaka leo.
Kwangu mimi nilipomwombea Mungu, unisaidie niweze kueleza mada hiyo. Unipe maneno, misamiati, nafikiri siwezi bila msaada wako. Badala ya kunipa lugha, aliwagusa watu kwenye mioyo yao tu. Na yeah, lakini tunajifunza nini kutoka kwa Nefi katika mistari hii? Nafikiri kwamba yeye alikuwa nabii mkuu sana, lakini bado alisikia udhaifu, alisikia uchungu na alihitaji kuchagua kukumbuka Yesu Kristo katika changamoto zake kama sisi tunavyohitaji kufanya. Nafikiri kwamba tunaweza kujifunza jinsi ambavyo tunapaswa kuomba. Tunapaswa kumwombea Mungu nguvu za kutosha kufanya mapenzi yake, na pia kwamba sisi tutapitia majaribio, lakini na tutajaribiwa na dhambi nyingi. Lakini ile haimaanishi kwamba sisi ni waovu. Huyu alikuwa nabii na alikuwa na tatizo lile lile. Sote ni binadamu na Mungu alituweka hapo ili tuweze kukua, kutembea. Alijua tungekosa, na kwa vile alimtuma Yesu Kristo, na hakuna makosa ambayo tunaweza kufanya ambayo Yesu hawezi kuyarekebisha. Na tunahitaji kuendelea tu. Tutasikia udhaifu, lakini Bwana atatuwezesha mwishoni.
Amina, asante. Asante. Na neno la mwisho hapo kuhusiana na mada hiyo ambayo ningependa kutoa ni katika pia tunajifunza katika Biblia kuhusu udhaifu. Ukisoma Wakorintho wa pili sura ya 12 nafikiri. Ndiyo. Kuna wakati ambapo Paulo anaongelea udhaifu wake na anaongea jinsi ambavyo alikuwa anamwomba Mungu autoe udhaifu huo. Na acha ni shiriki screen tena.
Alikuwa amemwombea Mungu mara tatu kutoa tatizo lake, lakini Bwana alimkataa.
Ndio. Ndio.
Na huyu alikuwa nabii, alikuwa akipona watu waliokuwa na matatizo magumu zaidi yake, lakini Bwana ana sababu zake na mpango wake.
Ndio, ana makusudi na kila kitu kabisa. Okay, acha ni haitaki ku oh, hapa. Sawa. Kwa hiyo mlango wa 12, tutasoma mistari moja moja. Mstari wa 6 mpaka mstari wa 10 ndo maneno mazuri sana kuhusiana na hii.
Ninayo
Maana kama unayo, sawa. Maana kama ningetaka kujisifu singekuwa mpumbavu, kwa sababu nitasema kweli. Lakini najizuia ili mtu asinihesabie zaidi ya hayo ayaonayo kwangu au kuyasikia kwangu.
na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi. Kwa wingi wa mafunuo hayo nilipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa Shetani, ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi.
Kwa ajili ya kitu hicho nilimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke.
Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uwezo wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uwezo wa Kristo ukae juu yangu.
Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo, maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu.
Amina.
Amina. Maneno mazuri sana. Ni kweli, na sisi sote tuna udhaifu na inabidi tukumbuke neema ya Bwana yatosha kwa ajili ya kutusaidia katika udhaifu wetu.
Na sijui kama una mawazo mengine hapo.
Ile ile tu, neema ya Kristo inawatosheni na uwezo wa Kristo utatimilika katika udhaifu wetu. Basi tuendelee kwa imani. Mungu anatujaribu sababu anatupenda na anajua tunaweza kuyashinda na Yesu.
Amina. Amina. Kwa hiyo ukiwa unajisikia kama umelemewa na udhaifu na kama kuna vitu vingi ambavyo huwezi kuvifanya, ukumbuke hata watumishi wa Mungu wanapambana na hiyo. Na tena ukumbuke kwamba Yesu Kristo alijichukulia juu yake kila kitu. Kwa hiyo anakujua kabisa, anajua kila kitu juu yako na anajua jinsi ya kukusaidia. Kama tunasoma, sitachukua andiko kwa sasa hivi, lakini tunajifunza zaidi kuhusu hiyo katika Alma sura ya 7 mstari wa 11 mpaka 13. Tunajifunza kwamba Yesu alipitia vitu hivyo vyote ili ajue jinsi ya kutusaidia na kutufariji. Kwa hiyo atatufariji katika udhaifu wetu, pia ana uwezo wa kutusamehe dhambi. Kwa kweli Yesu ni Mwokozi na atatusaidia katika kila kitu.
Amina.
Lakini sijui kama naona muda umeshaenda kidogo, ila sijui kama una mawazo ya mwisho au kabla ya hapo ningependa kuuliza, una mipango gani kwa ujuzi wako wa kuongea lugha ya Kiswahili na pia kuhubiri neno la Mungu?
Mipango gani kwa lugha ya Kiswahili na kuhubiri neno la Mungu? Wow, kutumika misheni ilikuwa uzoefu bora katika maisha yangu. Wow, nilifurahishwa sana nayo. Na nafikiri kwamba sasa Bwana anataka niwe mwalimu. Ameweka watu wachache katika maisha yangu walio na matatizo yanayoweza kurekebishwa kidogo na ufahamu zaidi kidogo wa maandiko, na nafikiri kwamba ameniweka njiani mwao kuweza kuwasaidia ili tusaidiane. Na ile ndiyo mpango wangu kwa kuhubiri neno la Mungu, napenda kulishiriki.
Vizuri.
Na kuhusu Kiswahili, wow, sina mipango na nakitumia kila siku, lakini kupata watu wa kuwaongelea ndiyo ngumu. Una mawazo yoyote?
Mimi nina mawazo mengi sana. Ila unajua, na kama ni kitu chako ufanye social media, kwa sababu watu watapenda unavyohubiri neno la Mungu. Ukijaribu kufanya TikTok, hata watu watakufuatilia, watapenda kusikia kutoka kwako. Nitakuwa naweka ratiba ya live streams kwa TikTok ambayo ukiwahi kutaka kujiunga, tunaweza kuongea hapo, pia kujibu maswali, kwa sababu ninajua kwamba kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho ni kanisa jipya kwa watu wengi wa Kiswahili. Yaani kuna watu wengi ambao hawalifahamu. Kwa hiyo nimependa kufanya hiyo live streams ili watu waweze kupandishwa na waweze kuuliza maswali yao, waweze kujifunza. Kwa hiyo hapo ukipenda kunisaidia siku moja, karibu sana. Kuna fursa nyingi tu, ila tunaweza kuiongelea zaidi siku nyingine, ila ujitahidi. Mungu amewekeza vingi ndani yako katika kujifunza hii lugha, na nafikiri itakuwa baraka kubwa sana kwa watu wengi.
Bwana asifiwe. Nitafuatilia.
Rudia tena, sikukusikia
Nitaendelea. Yeah.
vizuri.
Kwa hiyo, ningependa kujiunga kwa live stream.
Vizuri sana. Sawa sawa. Yeah, tutazidi kuwasiliana, ila nimeshukuru na ningependa kusikia kama ushuhuda au maneno ya mwisho ambayo unayo kwa ajili ya wasikilizaji wetu.
Najua tu kwamba Yesu anaishi sababu ameniokoa katika bonde langu la hofu, alikuwa na alinisaidia, na najua kwamba anatusaidia katika udhaifu wetu na kwamba anapenda kutuona tukitabasamu na yeah, Mwendelee kuomba. Bwana anataka kuwasikia. Amina.
Amina. Asante sana. Ethan, nimeshukuru sana. Nafikiri watu wengi watafaidika kwa kusikia maneno yako, na nafikiri siku moja tutafanya hivi tena. Watu wengi wako na njaa ya kusikia neno la Mungu, na pia kuna wengi ambao wanataka kufahamu kitabu cha Mormoni na mafundisho mengine ya kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho. Kwa hiyo asante sana, na kwa nyinyi ambao mmependezwa na maneno, tafadhali uende kwa, kama nilivyotaja mapema, uende kwa link katika bio ya YouTube au TikTok, ukabonyeze hapo, na ukifuatilia hiyo kuna fomu, ukijaza wamisionari watawasiliana na wewe ili uweze kupata mafunzo kutoka kwao. Kwa hiyo asanteni sana na nyote muwe na siku njema.
Kweli.
Kwaheri.